Miongo kadhaa sasa, wadau wameanzisha mchakato wa mageuzi kwenye taasisi ya elimu spesheli KISE kwa kusudi la kukuza mwingiliano baina ya majukumu ya taasisi hiyo na mageuzi yanayofanyika katika sekta ya elimu.
When we talk about the institute KISE now, it was established in 1986 under legal notice number 17 of February that year. And it has never been reviewed up to today. So what are we working with? We're working with the mandates as per that time. Now things have changed. We're in the 21st century. Even our children with disabilities, the parents, everybody, they need the 21st century skills. So again, we need our mandate to be reviewed.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya KISE Norman Kiogora na msajili mkuu wa mitihani kwenye taasisi hiyo Johana Mweu, wanasema ipo haja ya kufanya mfumo wa elimu spesheli mageuzi, hasa majukumu ya taasisi ya KISE.
One thing is about transition. How are we going to transit our children with disability to the next level? Yet, previously, we know it was just about certificate and they go. But remember, even during that time when there were certificates, we still had this category of learners who have intellectual challenges, who could not do KCPE, who could not do KCSE, who may not compete with the others, but they compete by themselves.
Na huku jopo kazi la mageuzi ya elimu linapoendelea kukusanya maoni kuhusu utekelezaji na ufaafu wa CBC, taasisi ya KISE inapendekeza mjadala wa kina kuhusu majukumu ya wazazi kwenye elimu ya watoto wao, hasa kwenye mtaala wa CBC.
And one of the principles in CBC is about parental empowerment and engagement. And the parent has never been engaged, even in the regular schools before. And that is why the parent is up in arms, saying that they are doing their homework for the children and they are finding it very expensive. It's because the parent has never been there. The child has been given to the teacher.
What happens when a parent gets a disability? The parent gets disabled.